Tumeshinda. Na advantage ya pili, kipindi cha pili tuli create nafasi nyingi tofauti na mechi nyingine kama tano hivi zilizopita, ingawa kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuona mechi ya Sudani na Tanzania ambayo ilichezwa Saudi Arabia. Kwa hiyo sikujua chance creation kwa upande wetu ilikuwa vipi, lakini kwa jinsi scoreboard ilivyokuwa ilikuwa ni 1-1. Unajua, ukitazama takwimu za kocha mpya wa Stars, jana ilikuwa ni mechi yake ya sita akiwa anaiongoza Stars. Na katika hizo mechi amepoteza mechi moja na sare mbili, kashinda mechi tatu. Katika mechi zote Stars ambazo amekuwa anashinda au anapata sare, amekuwa anafunga goli moja tu. Ni mechi moja tu na Algeria ambayo tulitoka bila bila, lakini hizi mechi nyingine zote tumekuwa tunashinda 1-0 au sare ya 1-1. You see? Kwa hiyo Taifa Stars tuna hilo tatizo la kufunga magoli mawili kuendelea chini ya mwalimu mpya ambaye tuko naye Adel. Sasa katika mechi nne zilizopita au tano tulikuwa tunasema tuna tatizo la kucreate nafasi. Jana kwa bahati nzuri tumecreate nafasi kipindi cha pili, ingawa hatukuwa clinical mbele ya goli. Umetaja Jobu, tulipoteza nafasi ya Haji Mnoga. Ya Haji Mnoga ilikuwa ni kama half chance, lakini nenda katazame pia nafasi nyingine ambayo tulipoteza. Nani alipoteza nafasi ya wazi? Alikuwa Samatta.
Samatta. Ya Haji ilikuwa clear zaidi kwa sababu kulikuwa hamna kipa golini. Na mpira ulikuwa umemdondokea, kwa hiyo ni yeye kulenga target tu.
Kwa hiyo unatazama kwamba kama zile nafasi tungeweza kuziconvert yalikuwa ni mabao matatu maybe, na ile nafasi ya kwanza ambayo ilikuwa ni half chance ya Samatta ya foul ambayo ilienda kugonga mwamba, maybe tungeweza kufunga magoli manne. Kwa hiyo mechi ya jana tulikuwa na viashiria fulani hivi vya kuanza kutengeneza nafasi, na ni kwa sababu jana mwalimu aliamua kufanya baadhi ya mabadiliko. Haji Mnoga tumemzoea anacheza kama fullback wa kulia, lakini jana mwalimu aliamua kumtumia kwenye midfield akiwa na Sospeter Bajana, and then Feisal Salum anarejea kikosini kwenye namba 10. Fei ni alikuja kuongeza yani kuprogress mpira kutoka kwenye build up kusogeza mpira kwenye final third. Ndio kitu kikubwa sana ambacho alikuja kuongeza jana na energy kwenye midfield. Nadhani alicheza kama dakika 67 hivi 68. Aliongeza energy kubwa sana jinsi ambavyo anaweza kuficha mali kwenye midfield. Ingawa kimsingi bado tunakosa namba 10 huyo mwenye creativity, yani tunazungumza the likes of Chama, Aziz Ki, yani risk takers. Sijui kama mtu ananielewa. Msuva afanye movement, akutane na penetration tayari imepita on time. Tunakosa aina ya namba 10 huyo kwenye timu yetu ya taifa. Maybe kwenye scouting ambayo walimu wanajaribu kufanya na viongozi, nadhani issue ya namba 10 huyo ambaye anaweza kucreate nafasi za kutosha pia inahitajika zaidi. Lakini kitu kingine advantage ni ongezeko la kijana Charles Momba ambaye alifunga goli. To be honest, tunahitaji wachezaji wengi sana ambao wanacheza nje kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanaweza kufanya. Hakuwa na mchezo huo mzuri sana ambao unaweza ukakaa ukasifia performance, lakini kila kitu alikifanya kuwa on point. Yani kwenye yale matukio ambayo alihusika alionekana kufanya vizuri zaidi. Na nimekuwa nazungumza kwamba kuna tofauti ya wachezaji wanaocheza timu kubwa na wachezaji wa timu ndogo. Tofauti yao sio kasi, sio nguvu. Tofauti yao kubwa sana ni decision making. Jinsi gani mchezaji unafanya maamuzi kwa wakati sahihi. Wachezaji wa timu kubwa huwa wanafanya maamuzi kwa wakati sahihi, wanajua wasimame wapi kwa wakati gani. Ukitazama lile goli jinsi lilivyofungwa, sio wachezaji wengi sana wanaweza kufunga lile goli. Typical kijana yeye ni namba 10. Hata huko Makatha amekuwa anatumika kama namba 10, lakini jana mwalimu aliamua kumtumia kama winga wa kushoto, na ni aina ya winga ambaye sio explosive, yani kwamba atakimbizana na watu, unajua kwa nguvu kweli kweli, kasi amna. Anapenda sana kucheza kwenye position, atashuka kwenye half line, atareceive mpira, kisha receive mpira ataingia ndani, akiingia ndani tayari kamfyonza fullback wa timu pinzani, then Mirosh atapata nafasi ya kuoverlap kwa sababu ni fullback mwenye uwezo mkubwa sana wa kupanda. So uwepo wake kule kushoto ulikuwa unamfanya Mirosh anapanda sana juu. Pili, tazama lile goli jinsi lilivyopatikana.
Tumejenga shambulizi kutoka upande wa kulia wa Msuva. Msuva kagonga 1 1 2 1 2 na Feitoto. Kimsingi fullback wa timu pinzani wa Niger akili yake yote ilikuwa kwa Msuva.
Kwa Msuva.
Ina maana center back wao wa kushoto pia na yeye akashuka chini kidogo kuziba lile pengo la fullback wake ambaye ametoka kwenye position. Then center back wao wa kulia naye akaingia ndani zaidi kwenye box. Akili yote ikabaki kwa Mbwana Samatta ambaye alikuwa amesimama kwenye zone 14. Wewe kama winga wa kushoto unafanya nini kwenye scenario kama ile pale? Unajua kabisa mabeki wa timu pinzani wote tayari macho yao yako kwa wachezaji wengine. Mimi nachotakiwa ni kusimama back post, kwa sababu mpira ukinikuta back post ni mimi mwenyewe tu, hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kunifuata. Wachezaji wote wameconcentrate na watu wengine. Ndicho alichokifanya, akasqueeze kidogo kwenye box, ana receive mpira pale pale, one touch, two touch, ana shoot. Halikuwa shuti lenye nguvu sana, lakini alichojaribu kufanya ni kumanage shot on target and then mpira unakutana na deflection, goli linaingia. So unaweza ukatazama wachezaji hawa ambao wanatoka nje wanajua kucheza kwenye position kwa wakati sahihi. Sijui Mkule kama umenisoma.
Ndio, nakuelewa.
So kama taifa tuna jambo kubwa sana la kuwatafuta wachezaji wawe wengi sana kwenye timu ya taifa. Hawa wakija kuwa wachezaji wengi sana tutapata kikosi ambacho ni bora, kwa sababu tayari tuna wazao ambao wana hiyo quality. Mfano kama eneo la nyuma sasa hivi, yani Baka, Jobu, Mwamnyeto, huwezi kuzungumza chochote.
Yes.
Magolikipa tayari tunaye Aishi Manula, viungo wazuiaji tayari tunao akina Mzamiru, Bajana, sijui Muda wapo pale.
Tunao.
Tunatakiwa kupata viungo washambuliaji na hao washambuliaji wa mbele. Nadhani timu yetu ya taifa itakuja kufanya vizuri siku za mbele.
Naam, tunaungana sasa na kocha Juma Mwambusi. Kocha, umeutazama vizuri mchezo wa jana dhidi ya Niger tukipata ushindi wa bao 1-0, na sasa Stars macho ni katika mechi dhidi ya Morocco ambayo itakuwa inachezwa kesho kutwa. Maoni yako yako namna gani? Karibu sana katika mahakama ya michezo.
Kwanza niseme alhamdulillah kushukuru kwamba tumepata matokeo. Niwapongeze vijana wamejitahidi kutuwakilisha. Ingawa ninasema kwenye mechi yetu tulikuwa tuna nafasi nyingi, tushukuru kidogo tumeweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini hatukuwa makini. Wamepoteza pasi, wanapoteza nafasi za kufunga kama zile, na hao ndio wachezaji tunawategemea professional wanatoka nje ya utulivu ulikuwa upo. Wewe mwalimu ameliona, lakini tungeweza kupata magoli mengi, nao yanatusaidia magoli, kwa sababu timu ukishapata kama ile mnaweza mkapata matokeo, basi mkuhakikisha mnafanya kweli, kwa sababu haya mashindano yanaweza kategemea na kaamuliwa na magoli. Lakini kikubwa wako vijana motivated, lakini sikupendezwa sana na kadi nyingi sana tulizopata za njano. Na michezo hii unajua, ukipata kadi ya njano ya pili, ina maana mchezo mwingine unakosa. Na michezo hii michache ni muhimu sana. Kombe la dunia kila mtu anatamani kwamba angalau tupige hatua fulani tuweze kupata na sisi uwakilishi wa Tanzania aingie katika timu ambazo duniani zinajulikana. Sasa hilo mwalimu nadhani ameliona na anaweza kakaa na wachezaji, kwa sababu mpaka captain anapata kadi ya njano. Kwa hiyo ni kwamba
Tumeshinda.